Vipi kwanza mzee baba?
Kama kawa ni aje?
Kama sawa.
Vipi, umeenjoy shughuli?
Yeah.
Umekula vyuku, vinywaji kama vyote?
Yeah. Kabisa.
Karibu.
Mume kupendeza sana. Nani design leo?
Ni mimi pamoja na mke wangu na tumefanya hii shughuli ya leo. So big up kwa mke wangu, sweet wangu na mimi mwenyewe pia. Yeah.
Yeah, tumeona leo umehusika katika shughuli ya dada yetu Dida, na pia natamani kujua neno ambalo watamani kumshauri Dida katika harusi yake hii, lakini pia maneno mengi yamezungumzwa kwamba Dida pia ni harusi ndoa yake ya tatu, au sio?
Kabisa. Yeah.
Ni maneno mengi sana yamezungumzwa kwenye Instagram. Natamani kujua ushauri wako kwa Dida.
Ndoa tatu maana yake ujue Dida anapendwa, sababu kuna wadada wazuri kweli kweli wanahangaika wapate ndoa hata moja hajawahi kupata. Kwa hiyo ukiona mtu hii ni ndoa yake ya tatu ujue huyu mtu kajaliwa vitu vingi sana, sababu mtu kuolewa kuachika, kuolewa tena ukaachika, ujue huyo mtu ana kitu. Cha kumshauri uvumilivu, alafu siku zote maisha ya ndoa ni mawasiliano. Yaani ahakikishe rafiki yake wa karibu ni mume wake, msiri wake ni mume wake, kwa sababu akijitenga na mume wake akawa anatafuta washauri nje ya mume wake, ataingiza maneno ndani ya ndoa ambayo inaweza ikamharibia. Kwa hiyo kubwa zaidi ahakikishe anakuwa karibu sana na mume wake, aepushe sana kukaribisha maneno ya nje, lakini amtegemee sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mungu hamna kitu kinachofanyika.
Ukaribu wa Kim Kaindo na Dida
Mimi yule ni kama mama yangu, yani Dida nimeanza kumsikiza tangu mdogo, so mimi kwangu namheshimu sana. Yani namuadmire sana. Yani ni mama yetu, tumemsikiza tangu wadogo, sasa hivi tunafanya naye wote kazi. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana kwanza kuhudhuria tu harusi yake ni fahari kubwa sana kabisa.
kwa sasa hivi katika game ya Bongo Flava kumekuwa na mtindo wa numbers pale YouTube, au sio? Ni kwamba game imeweza kusahaulika kabisa. Kwako kama mtu ambaye unaongoza account nyingi sana za YouTube, Instagram na hivyo na hivyo, au sio? Unapata picha gani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kitu ambacho hutakiwi kukishangaa ni teknolojia. Haiwezi ikawa mwaka 2021 mnalazimisha watu waishi kama mwaka 2010, 2005. Teknolojia inavyozidi kukua na vitu vinabadilika. Zamani Tanzania, hata sio Tanzania tu, duniani kote online media hazikuwepo. Television zilikuwa zinahesabika 5. Kwa hiyo sasa leo hii online media zikija zimejaa, wenye TV kubwa hazitaki kuwachukia. Umeona? Hiyo ni teknolojia. So kuona sasa hivi vitu vya YouTube vina trend na nini ni mafanikio chanya ya teknolojia, na inarahisisha kwamba mtu sasa hivi hatumii nguvu kubwa kwenda redioni, anaweza akatumia mtandao wa YouTube peke yake kujitangaza na akafahamika duniani. That's possible. Tofauti na zamani ambapo watu walikuwa wanategemea radio na TV kutambulisha kazi zao. Nje ya hapo huwezi kufahamika. Lakini sasa hivi mtu anaweza sende kwenye redio yote akafanya kitu kikali, alafu kwenye redio akamtafuta wenyewe. So ni kitu kizuri, mimi naona ni mafanikio kabisa katika muziki wetu na inasaidia kukua. Yes. Wanasema dunia yote katika kiganja.
Tunaweza kumshuhudia Hanscana katika mtandao wa Instagram pale akieleza kwamba wasanii the way wanavyoiba views katika mtandao wa YouTube, au sio? Of course WCB, wasanii wote WCB wamekuwa ngoma zao wakitoa zinaenda kinoma noma katika mtandao wa YouTube pale. Ukiwa kama mwongozaji wa account za mtandao wa YouTube katika timu nzima la WCB, haya maneno ambayo yanazuka katika mitandao kwamba kunakuwa na wizi wa views katika YouTube, nini cha kuongea?
Hakuna wizi. Hanscana alicheza na akili za watu tu alafu akaamini, ila alikuwa anawatania watu. Namba zetu kukua ni kutokana na ukubwa wetu, uzuri wetu, ubora wetu, vyote vinachangia namba zetu kukua. Ukiwa bora, ukiwa uko vizuri, una content nzuri, lazima uwe namba moja. Sasa ndio kitu kilichokuwepo sasa hivi. Na vitu vizuri siku zote havijifichi. Yaani hamna mtu ambaye anaweza akaiba akajiweka namba moja. Yaani sisi tuko pale kutokana na ubora wetu. Yeah.
Unahisi kwamba hii inazidi kukuza muziki wa Bongo Flava?
Yeah, definitely. Inakuza sana. Bongo Flava inazidi kukua, wasanii wetu wanapochaguliwa katika tuzo kubwa kama Diamond BET, Grammy, ile kupendekezwa inasaidia na inafanya watu wajue Bongo Flava. Leo hii Diamond anaposhinda tuzo ya BET, inafanya watu wajue Bongo Flava ni mziki, ni ladha ya mziki wa Tanzania na unapatikana East Africa. Kwa maana yake wale wanawekeza muda wao wanakuja kutazama Bongo Flava kuna wasanii gani. So akifanikiwa Diamond maana yake imefanikiwa Bongo Flava nzima. Yeah.
Tutamani kujua Kim Kaindo pale WCB anaongoza akaunti za wasanii wote wa WCB au ni Diamond peke yake?
Unasema?
Tutamani kujua Kim Kaindo anaongoza akaunti za wasanii wote wa WCB au Diamond peke yake?
Wasanii wote.
Wasanii wote, au sio? So Pia natamani kujua kwamba the way unapo direct hizi account za YouTube ni au vipi, kwamba maana tumeshuhudia kwamba ngoma ya Diamond featuring Fally Ipupa na Mr Flavour imeweza kwenda kinoma noma kwenye mtandao wa YouTube.
Yeah.
Nini siri ya hizi views kwenda kinoma noma kwenye YouTube?
Ni ubora wa kazi, umeona? Ni ubora wa kazi, kufanya vitu vizuri, yani ndio hivyo vinavyochangia. So kama nilivyokuambia, creative department ya ofisi ni kubwa sana, yani na ndio hiyo inaofanya mpaka vitu vinaenda vizuri. So tunakaa, tunafikiria, tunapanga vitu vizuri katika kuhakikisha tunaikuza lebo yetu na wasanii wote kwa ujumla, mwisho siku waje walete heshima ndani ya nchi. Kwa ni ubora wa timu iliyokuwepo pale ofisini, umeona, ndio inaofanya hivi vitu vyote tunavyoviona, mpaka hadi watu wengine wanahisi kama tunaibia views na vitu vingine, lakini hapana, ni ubora. Ni vile kama timu vile ikiwa na wachezaji wazuri na kocha mzuri, ndio hivyo vinavyokuwa vinatokea.
So haya maneno ambayo yanaongeleka katika mitandao ya kijamii kwamba WCB wanafanya wizi wa views katika mtandao wa YouTube, wewe kwako unakuwa unazipokeaje zile comment za mashabiki?
Nazipuuzia kwa sababu si kitu cha ukweli. Kwa hiyo kitu ambacho sio cha ukweli huwezi ukakipotezea muda wako ukifocus.
So tunaaminisha vipi kwa mashabiki kwamba hakuna wizi ambao unafanyika katika mtandao wa YouTube na WCB?
Yeah. Hakuna. Hakuna, hakuna. Yeah.
So
Okay. Sawa, Kim Kando, hivi karibuni MBOSSO aliweza kupakia picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kulalamika kwamba watu wanaibiwa Facebook, kuna mtu anatumia account ambayo iko verified kwenye mtandao wa Facebook, na inakuwaje kwenye management ya Wasafi kama mkuu wa department ya masuala ya digital pale, mtu ana verify brand ya mtu ambaye tayari ni MBOSSO, anafahamika, ndo account yake na iko verified, ni rahisi mashabiki ama wateja ama walaji kuamini zaidi ile account, na wengi ni kweli wamelizwa kihalali kwa sababu iko verified, na watu wengi wanaamini account ikiwa verified basi hapo kuna ndipo mahali halisi. Una nini cha kuongelea hili?
Hiyo tunalifanyia kazi na ndio maana tukaamua kutoa taarifa kwa watu ili wajue ile ni fake, na hiyo ni mistake ya Facebook, sio sisi. Lakini ndani kama wiki 2 au 3 mbele watu watakuja kuona kabisa kwamba ile account itafutwa na ya MBOSSO rasmi itakuwa verified. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yalitokea ndani ya Facebook, nao ni binadamu wanakosea. Nami nashukuru pia.
hivi Kim Kando, ni vigezo gani ambavyo Instagram wanazingatia mpaka mtu apewe verified blue tick pale?
Ni mtu yote maarufu au brand iliyokuwa maarufu na anaweza kuwa verified. Nashukuru.